Nuru ya Uislamu, hawataweza kuzima. Na hilo Mungu kashawaambia katika Qur'an. Sio wao Marekani ndio walioanza, labda sanadidi wao wao aliposema Mwenyezi Mungu, yuriduna liyutfi'a nura Allahi biafwahihim wallahu malizeni, wallahu mutimmu nurihi walau kariha almushrikun. Makafiri wakubwa hao wanachotaka ni kuuzima Uislamu kwa midomo yao. Sasa wanasema kuna kitu the Islamic fundamentalism. Nini? Nani leo atafikia daraja ya hawa masahaba tuliozungumza habari zao leo kiasi majuma matano? Mbona wale hawakuwa Islamic fundamentalism? Kwa sababu wao wanataka watawale fikra zao watu, mawazo yao, nchi zao, mali zao. Unasikia sana kwa ukoloni mambo sasa wa mlango wa nyuma, wanaochochea dunia, wanaichochea dunia. Na tukisema tunaambiwa tunaleta siasa msikitini, sijui nini. Hatari yenyewe tena kwa Waislamu tena wanawasaidia watu wao. Inna lillahi. Hawa nao Waislamu hao? Hawa nao Waislamu na kuulizeni? Iwe vyatokea vita vya makafiri na Waislamu, ati kweli atoka Islamu asimame upande wa makafiri kuwasaidia makafiri? Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Ikiwa ndio hali hii, bora Mungu anichukue kwa mauti, hakuna haja kwa dunia. Lakini Mungu anawaambia hawa wanaitwaje? Mudhabdhabina baina dhalik, la haulai wala ilaha haulai, ndubila kui hawa la Uislamu kwa ajili ya kuvaa ngozi ya kondoo, ngozi ya chui, kuwameza Waislamu na Uislamu. Hawa Mungu anawaambia wattaqu fitnatan, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa.
Takbir!
Wattaqu fitnatan. Wewe bwana wewe bwana wewe, msikie Mungu, usimsikie Kasim Juma, msikie Mungu. Wattaqu fitnatan, iogope adhabu ya Mwenyezi Mungu. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan, haitawafika wale waharibifu tu na mfano wako wewe, haitawafika wewe na wenzako peke yako. Tahadhar, tahadhar. Uwezo tunao wa kumwambia Mungu na akasikia. Yes, tunao uwezo. Tunao uwezo wa kumwambia Mungu na akasikia. Upo uwezo huo. Tunao uwezo huo wa kumwambia Mungu lolote na Mungu akasikia. Na likawa. Sasa kumwambia Waislamu akafunga siku tatu tu, kesha habari yake. Mtu mmoja tu wafunge siku tatu, siku maalum. Nenda katazama katika kitabu Khazinatul Asrar, siku tatu tu Waislamu wafunge na wasile chakula cha roho, wale vyakula hivi majani majani tu. Na waambie Mwenyezi Mungu, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajib. Wamwambie Mungu maneno hayo kila baada ya swala, wakae wamwambie Mungu maneno hayo mara 1000, kama atachukua siku mbili katika dunia ya Mungu.
Takbir!
Tunataka tupimane nguvu sasa bwana. Sheikh Suleiman Al-Alawi rahmatullah alayhi wa nafa'ana min barakatihi wa asrarihi wa ulumihi ya Rabb, aliudhiwa sana. Katika kuudhiwa kwake Sheikh Suleiman, siku moja alfajiri akaenda akachukuliwa mwanafunzi wake. Mapolisi walikwenda kumchukua mwanafunzi wake Said Shibli.
Akamchukua mpeleka ndani wakati wa mapinduzi. Sheikh Selemani alikuja kuambiwa yuko msikitini, msikiti Gofu. Katoka mtoto akaja kumwambia, bwana nyumbani bwana akachukuliwa. Bwana nani? Said Ali. Akamwambia Said Shibli. Ala. Basi kitu alichofanya aliinua tasbihi yake. Akasema na apa kwa Mwenyezi Mungu kwamba jua haligeuki watamrudisha. Wao wenyewe walimchukua watamrudisha. Na kweli alipelekwa wapi sijui kule, unajua wakati wa mapinduzi. Akaenda akapelekwa saa 8, wao wenyewe walimsindikiza wakamrudisha. Maskini akala yamini, akaondoka kuja hataki hata kuisikia mpaka kafia Maka. Wako lazima tukubali wako watu wenye uwezo kwa Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu na ziko nguvu za Mwenyezi Mungu kushinda hata hizi nguvu za dola. Ndio. Muislamu aamini hivyo, wala sio kusema tu kwa maneno. Aamini kwamba ziko nguvu za Mwenyezi Mungu na mtume wake zinazoshinda nguvu ya kitu chochote. Ala. Na wasome watu tarehe. Waislamu wamepigana baadhi ya vita, hawana mtutu wa bunduki wala chochote, au sio? Halifu Sayyidina Ali bin Abi Talib anasema kunna, tulikuwa sisi, idha kharajna fi baadhi ghazawat, tunapotoka tukaenda katika baadhi ya vita, idha ishtadda alaina alwahis, vikipamba moto vita vile, basi huwa tunahangaika kutafuta makharaji, kutafuta nguvu mpya, huwa tunahangaika kutafuta nguvu mpya nyingine kabisa. Ittaqaina biwajhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka tukaenda tukautafuta uso wa mtume, wanakwenda kutafuta uso wa mtume
صلوا على النبي.
haraka, wanatoka wanakwenda kutafuta uso wa mtume, wakiuona wanaondoka na nguvu mpya, sio ile mtu akenda ima auawe au auawe, ima auawe au auwe. Kunna idha ishtadda alaina alwahis ittaqaina biwajhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mapambano tukiona yamesonga na tunaona madhaifu, basi tunautafuta uso wa mtume, au tunaikimbilia Qur'an, au tunaikimbilia Qur'an. Dhahaba anhum hamun wa ghamun, zinaondokea hamu na ghamu na wanaondoka na nguvu mpya. Anakwenda mtu basi liwalo na liwe. Haya ndio mambo ambayo Waislamu leo tumeghafilika nayo. La mwisho ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka katika dunia akaagiza ya kwamba taraktu fikum amrayn, mimi naondoka katika dunia, nyinyi umati wangu na kuacheni vitu viwili, kitabu Allahi wa sunnati, idhan tamassaktum bihima lan tadhilla min ba'di, na kuacheni Qur'ani na sunna zangu. Lao si Qur'ani na yaliyoko ndani ya Qur'ani na shajaa ya Qur'ani ambayo ndio iliwasimamisha masahaba na tabi'in wakafanya kazi nzuri, waliopigana wakapigana kutokana na miongozo, na walioandika wameandika kutokana na miongozo, waliosimama kidete wakasimama kutokana na wari na Qur'ani hii. Qur'ani hii mpaka leo na mpaka kesho mpaka kiyama, kila aisomaye, kila anayesoma, au sivyo alivyoelewa mwingine, au hata baadhi ya wakati sivyo ulivyoelewa wewe mwanzo wakati unapofahamu mara ile, na yote kutokana na uchamungu wako, kutokana na uchamungu wako. Sasa wahi umekatika, haupo kwa kuondoka mtume, lakini tanazuluha lilulama baqi, tanazuluha lilulama baqi.
Zile waridat zilizokuja ndani ya Qur'an kwa maulama wa Mwenyezi Mungu al-arifuna billah, wenye daraja kwa Mwenyezi Mungu na mtume, hao bado wanapokea waridat kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtume aliposema kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu, Waislamu mkishikamana napo hivyo basi mtashinda tu, mtamshinda yoyote yule, hawezi kusimama mtu mbele yenu. Lakini Waislamu Qur'an tumeiacha leo. Hapa juzi kumetokea ugomvi wa mashule, lakini hatujasikia ugomvi wa vyuo vya Qur'an. Wewe Khalifa Khamis, bora kusikia vyuo vya Qur'ani watu wakavigombania, tukasema roho zitatoka. Si hapa tumethubutu kusema kwamba shule hizi za sekondari basi wakae tayari kukinga damu za Waislamu. Tumesema tukusema? Tumesema tukusema? Sasa hivi vyuo vya Qur'ani navyo vimekosa nini jamani? Watoto wetu hawasome Qur'an, watoto wa Kiislamu wanacheza ovyo, hawapatikani watu wa kusomesha Qur'an, wanaosomesha Qur'an majumbani hawasaidiwi. Tunamalizwa. Huu ni mfumo wa kutumaliza na kuumaliza Uislamu. Sayyid al-Qutb katika kitabu chake Al-Jahiliyatu al-Qarn al-20, Al-Jahiliyatu al-Qarn al-20, yani ujahil wa qarn al-20, haya maneno kayataja kwamba kuna hatari makafiri hawa kula njama katika nchi zenye Uislamu na Waislamu kufanya vitoweke vitabu vya Uislamu, Qur'ani na vinginevyo. Na haya yametokea Urusi na yametokea wapi kule Spain. Spain makafiri walipoingia kule walichoma moto library ya Kiislamu katika Spain na wakachukua vitabu wakavitosa baharini. Mimi mwenyewe nimekwenda Urusi, nilipokwenda Urusi nikaenda nimekwenda sehemu inaitwa Samarkand, mji unaitwa Samarkand. Nilipofika mji wa Samarkand nikaenda nikaonyeshwa baadhi ya mashimo ambayo zilifukiwa vitabu vya Qur'an vya dini ya Kiislamu. Naam, Samarkand nimekwenda nikaonyeshwa mashimo ambayo wengine kwa kuogopa walivitia vitabu vyao katika masanduku ya chuma, na hayo yako katika baadhi ya libraries ziko kule. Nimekuta Maulidi ya Barzanji ya mkono, nimekuta tafsiri ya Imam al-Fakhr Razi, tafsiri nzima ya Imam al-Fakhr Razi imeandikwa kwa mkono na iko. Nimekuta Maulidi ya Barzanji yameandikwa kwa mkono, yako katika library Samarkand. Nimekuta Dalail al-Khairat, habari ile
Rasmi ya Sayyidina Uthman.
na rasmi ya Sayyidina Uthman mpaka leo imehifadhiwa kule. Na leo sasa hebu fikiri mahala kama Unguja. Unguja vilikuwa vitabu vyote vinapatikana Unguja. Al-Maktab ar-Raisi fi Sharq Afrika, Al-Maktab ar-Raisi, Mulla nani yule Bohra alokuwa Unguja, yeye ndio ilikuwa maktab ar-rais ya Mustafa al-Babi al-Halabi Masri, ambao wa kwanza katika ukaenda Masri katika midani al-Azhar pale, huyo mwenye tabii ya mwanzo kabisa na press yake ndio inazingatiwa na kutabiriwa, Mustafa al-Babi al-Halabi. Maajenti wake ndio hawa kina Mulla Wanji alokuwa Unguja. Leo Unguja hata juzu amma hakuna. Juzu amma.
Salia Mtume.
Lakini ndugu zetu hawa wametuletea vitabu majumbani mwetu vya kwao. Zamani huwezi kununua wewe vitabu vyao, lakini wametuletea majumbani, hodi, karibu nini, nakuletea kitabu tena kwa lugha nzuri na kubembeleza. Utapokea mtu, utakataa bwana. Vitabu vile wamevisoma watu, jazakumullah khair. Lakini Mwenyezi Mungu anawaambia katika surati Ra'd, Sheikh Said Musa, Mungu anawaambia katika Ar-Ra'd, wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum qari'atan bima sana'u hatta ya'ti Allahu. Makafiri hawataacha kuwakota misiba katika kila wanalolifanya, wanadhani labda litafikisha mahali, ndio hilo linalowaangusha. Wamekuja majumbani kutuletea vitabu, hodi kitabu hiki hapa pale tumepokea. Leo kitabu watu wamekisoma, wamekielewa, wanarudi kuhubiri, wanasema niyo bwana nyie.
Sallu ala nabi.
Waislamu hasa yanarudia wenyewe, na hii ni ahadi ya Mtume kwamba alislamu ya'lu wala yu'la alayhi. Uislamu kila siku utakwenda juu wala hautarudi chini. Yale yote yatakayofanywa na makafir kwa nia ya kudidimiza Uislamu basi yanawarudia wenyewe. Lakini Waislamu waondoe woga, washikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakisome, wakijue, wakitumie na wamche Mwenyezi Mungu, wamche Mwenyezi Mungu. An-nasru ma'a sabr, haiwezi kudirikika nusra na kupata nusra kwa vyovyote vile ila kwa kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waislamu, hizi ni baadhi ya summary ya hotuba zangu, ambapo baada ya leo Ijumaa hii sitasimama katika mimbar kuhutubu hotuba ya Ijumaa, kwa sababu kwa kweli kiafya inachukua uzito sana. Niseme, nihutubu, niswalishe, nisimame kusema, inanichukua taklifu. Na madaktari juzi Dr. Idrisa Mtulia ananiambia, mbona hivi bwana unazidi kukonda? Anambia hapana bwana. Anasema hapana, na wasiwasi nataka kucheki. Niambia hakuna wasiwasi, mimi mwenyewe najisikia niko fresh. Sasa nasema kiasi inatosha, na nitaendelea sasa hivi na desturi yangu ya kusimama kutoa waadha baada ya swala na kuachia vijana khutba mpaka hapa leo ilipofika. Taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili na ya mwisho, hapa zinakuja taarifa. Tukiacha taarifa kama hii ya muhadhara utakayekuwa Jumapili na Jumamosi tarehe 15 na tarehe 16 Magomeni Kagera Mikorosheni. Waislamu mnaomba kuhudhuria kusikiza muhadhara, na muhadhara mwingine huko Temeke, sio wapi, mahala gani? Barabara mwisho. Temeke mwisho. Na ndio hao wageni wetu tulikuwa kuja kushirikiana na hao, na alikuwa vile vile Waislamu Jumamosi na Jumapili kwa kusikiza mihadhara hiyo. Na kuna taarifa, lakini hizi taarifa nyingine nzito si za kusema hivi hivi. Yule anayeleta taarifa aje niongee naye, na kwanza tuelewe, sio tunaropoka tu maneno. Hapa imekuja barua nzito kidogo, lakini si lazima mimi niseme katika bomba, labda waje watu kwanza ni ongee nao. Si kama kila taarifa nitaletewa hapo basi niinuke juu ya bomba niseme. Kuna mambo mengine tunaweza tukamaliza bila kusema katika bomba na nipate maelezo ya kutosha, na halafu tutaendelea. Lakini si kama nikuruke tu nishike spika nieleze kuna nini. Huu si utaratibu. Waislamu, na kushukuruni tena, naam, na naombeni radhi kwa uzito mliokuwa mkichukua katika majuma yote haya na mambo yetu yaendelee inshallah kwa njia ya salama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha ila sayyidina wa habibina wa shafi'ina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi, wa ila ruhi sayyidina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sayyidina al-Hasan wal Husayn wa kafat as-sahaba min al-muhajirin wal ansar, thumma ila ruhi أئمة المجتهدين الإمام أبو حنيفة والإمام مالك والإمام الشافعي والإمام أحمد بن حنبل وصاحب المذاهب جميعا وجميع صاحب اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واكفنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وإنه لا وجميع من صاحب الألفات.
Ulaika mu'minuna haqqan, hao ndio.